Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ni wapashe. Leo hii siku ya Gen Zs ya maandamano kote nchini. Bado sijapona, niko ushago. Mimi ni outpatient, huwa natoka hapa naenda hospitali. Nina imani kwamba nitapona. Asante kwa maombi yenu. Lakini kuna video ambayo imeweza kunibidi niiunde ndiposa muweze kupata situation. Leo hii siku ya Jumatano tarehe 25 Juni mwaka 2025, Gen Z wanamaliza mwaka wa kwanza tangia walipoandaa maandamano jijini Nairobi kote nchini mwaka uliopita kukataa serikali mbovu, serikali mbaya ambayo ilikuwa inataka kuongeza ushuru. So hii leo ikawa ni siku ya makumbusho, kuwakumbuka wale ambao waliweza kuaga dunia. Licha kwamba serikali ilijaribu kukataa maandamano kote nchini, ikasema kwamba yale maandamano ni haramu, hayatafanyika, yalifanyika. Unanielewa? So moja kwa moja ninaomba niweze kukupeleka upate update ya Nairobi, mahala ambapo thousands, I can say millions of Gen Zs poured to the street to protest. Na sijui ni kitu gani ambacho William Ruto atakuja kukifanya ndiposa aweze kuwafurahisha vijana wa Gen Z, kwa sababu wanaonekana kwamba wameghadhabishwa na serikali yake, wamechoka, hawataki chochote, kitu ambacho wanataka ni kusikia aende nyumbani, kwa sababu nimesikia wakiimba one term, one term, one term, mambo kama hayo. Angalia CBD jinsi ambavyo mambo yalikuwa. Nina imani kwamba umeweza kukagua, karibu ni kupashe zaidi. Unajua asubuhi niliamka nikaingia online nikapata serikali imeweka wire mesh ya stima nje ya parliament na wamewasha stima. So ili kipindi ambapo maybe Gen Z wataandamana kuelekea parliament hawataweza kuvuka, wanaenda kuvuka wanapigwa shock. Kusema ukweli, serikali imeogopa, wameogopa totally. Mbona waogope kipindi ambapo wanapaswa kuweza kuwafanyia wananchi kazi ili wananchi wawapende wasije wakawachukia? Tusemezane tu kweli, those are millions of Gen Zs ambao waliweza kuingia wapi? Nairobi CBD kwenda kuandamana.
kukumbuka wenzao. Do you know what, ladies and gentlemen? Asubuhi na mapema saa 1 Murkomen alikuwa anazunguka Nairobi akiwaambia wananchi hakuna maandamano. Wakajaza polisi, wakafunga barabara zote, polisi wakafunga barabara zote ambazo zinaelekea Nairobi CBD. All of a sudden hata hawajui Gen Zs wametokea wapi. Yani Gen Zs ni watu ambao huwezi ukaelewa. Unawawekea polisi njiani wawazuie, wanajaza polisi upande wa Thika Road wasiingie CBD, wanashtukia wananchi wako CBD wanaandamana. Those are millions. Imebidi polisi wametoroka kidogo, wameenda kujazwa wengine ndiposa wakuje. Hii inaashiria nini? Gen Zs ni watu ambao ni werevu, huwezi ukajua mahala ambapo wanapitia. Na nielewa mpenzi mtazamaji, na usiwakose. So mambo ni mengi ambayo yamefanya Gen Zs wanaandamana, wengine wakiimba one term. They are demanding number one, compensation ya wale ambao waliweza kuuawa kipindi cha maandamano ya mwaka uliopita. They are demanding end of corruption, everything. Nanielewa? Wanataka mambo kama hayo yaweze kuisha kabisa. Nimeona viongozi wengi wakiwa wamejoin Gen Zs kwa streets, kina Maraga, Okiya Omtatah, Kalonzo Musyoka, which is good, standing in solidarity with Gen Zs, standing in solidarity with Gen Zs. Unajua kuna wale ambao watasema kwamba haya maandamano huu yalikuwa ni ya Nairobi peke yake. Huu upande wa Kisii nimeona ndugu yangu Kaka Rogers ameunda video ikionyesha kwamba upande wa Kisii town kumewaka. Haya, Eldoret, licha kwamba zaidi ya maafisa wa polisi 500 waliweza kuwekwa pale ili kuzuia maandamano, Gen Z waliingia kwa street. Unajua serikali ilikuwa inataka kuonyesha kwamba haya maandamano yakuwe ya Wakikuyu, yakuwe ya Wakikuyu peke yake, eti ndio wanakataa serikali. That is the reason as to why umeweza kuona mtu mwenye anaitwa Gaucho akieneza hatred. Hatred, I hate that boy. Kazi yake ni kueneza propaganda. Kazi yake ni kueneza kitu ambacho kinaitwa chuki ya kikabila. Mtu mwenye anajaribu kuitwa Gaucho amejaribu kuwaambia Wajaluo wasije wakaandamana kwa sababu wao wako ndani ya serikali. Of course sijakataa upande wa Kisumu hawajaandamana, lakini wale ambao wako Nairobi utawabebea kile wasiandamane? Wale ambao wako Nairobi utawabebea kile wasiandamane? So walijaribu kutenga haya maandamano ya kuya Wakikuyu, eti wao ndio wanakataa serikali ambayo waliweza kuichagua, lakini tena sasa hivi wameikataa. Wananchi wamewaonyesha aibu. Nimeona Nyeri, nimeona Eldoret, nimeona Kisii, nimeona Kericho, nimeona Mombasa wakitokea kukataa uongozi mbovu. Hii inamaanisha nini, mpenzi mtazamaji? Ruto alikuwa anafikiri kwamba Gen Z wamesahau, kumbe hao vijana hawajasahau. These young generations are going to make sure they send President Ruto home, kwa sababu bwana, watu ni wengi ambao wanaimba one term, ambao ni vijana wa rika ya chini kama yangu. Kumaanisha nini? Wamekataa hii serikali ambayo ni mbaya, wamekataa serikali ya unyanyaso, serikali ya wizi, wamekataa serikali ya vitisho pamoja na mambo kama hayo.
Mimi nikimalizia, sitaki niongee mengi kwa sababu niwaeleza sijapona, endelea kupokea matibabu. Gen Z, acha niongee na nyinyi kama kijana mwenzenu. Mnakataa serikali ya Bwana Ruto? Ndio, sijakataa. Mmesema mtampeleka nyumbani. Kama mnataka kumpeleka nyumbani, tuanze mapema kukamata ID kwa wale ambao hawana. Kutoka hapo IEBC I think itaingia mamlakani wakati wowote, itaingia ofisini. Commissioners wataanza kusajili wapiga kura wapya. Make sure uko na ID kwa sababu ID ndiyo bunduki yako, ndiyo risasi yako ya kufukuza Bwana Ruto nyumbani. Make sure umekata ID. Mzazi, kama unaniangalia, hii movement mimi nimeona hapa ya Gen Z ni nyingi na ni kubwa, hawaendi kumsamea Bwana Kasongo 2027. So I'm telling you like this, Gen Z's ID, wazazi saidia kueducate Gen Z's wapate vitambulisho. Siku hizi kitambulisho inakuja haraka sana, inakuja haraka hii ya sijui na maisha card, alafu kuje kusajili kama mpiga kura, ili uamuzi wako usikike kwa debe kwa maamuzi yako. Anyway, sina mengi. Mwenyezi Mungu awabariki. Niliweka kijana hapa anafanya kazi nzuri, anazidi kuzungumza na nyinyi. Wacha azungumze na nyinyi for the next few months ili niweze kupona, mpenzi mtazamaji. Bye bye. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Asante kwa mapenzi ambayo mnazidi kunionyesha, sijawasahau na nyinyi naona bado hamjaweza kunisahau. Mwenyezi Mungu awabariki.